Naye na tukiishi ndani yake, anatutajirisha rohoni, anaanza kututajirisha rohoni. Mwanadamu ana hali ama akizaliwa na hali yake inakuwa haipendezi Bwana. Maana tunasema kuna wanadamu mara tatu. Moja anaitwa mwanadamu ambaye ni wa asili, ambaye roho wa Mungu hayuko ndani yake, ana utamaduni mwingi. Na wa pili ni wa mwilini, na mtu wa mwilini yeye ana hali ya kuchokoza, ana mambo mengi ya tabia ya mwilini. Na mtu wa tatu ni wa rohoni. Sasa tunapokuja kwa Bwana, anaanza kuondoa sana hali ile ya asili, maana mtu wa asili hawezi pokea mambo ya Mungu vizuri, na mtu ambaye pia ana wa mwilini anakuwa na shida sana akitembea katika mambo ya Mungu. Sasa Yesu anapoingia maishani mwetu, tunapotembea naye, anaanza kututajirisha rohoni ili mambo ya asili ipungue na mambo ya mwili ipungue, na ili tupendeze Mungu. Ni vizuri kujua mtu ili apendeze Mungu, Mungu wetu ni roho. Na kwa hivyo yeye mambo ya rohoni ndio anapokeaga. Sasa ndio Yesu anakuja anaanza kuingiza mambo hiyo ya rohoni maishani mwa mwanadamu ili hata kuabudu kwake kuwe rahisi na kumtumikia Mungu kuwe rahisi. Maisha ya rohoni kwa mwanadamu inaanza wakati anaamini Bwana, wakati anaamini Yesu, ama wakati wa kuokoka, ama wakati wa kuzaliwa mara ya pili. Tunaposoma katika Injili ya Yohana, tuanze hapo Injili ya Yohana 3 mstari wake wa kwanza mpaka wa 8, lakini mimi nisome 6 na 8. Na Biblia inasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usitaajabu kwa kuwa nimekuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendavyo, na sauti yake wasikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. So mambo hii ya rohoni Yesu anaianzisha ndani ya mwanadamu wakati wa wokovu, wakati wa kuokoka. Huyu mtu anaitwa Nikodemo, alikuwa msomi, alielewa mambo sana ya Kiisraeli, alikuwa na uasili na alikuwa na hali yake ya mwilini sana, lakini akasema mambo ile Yesu anafanya ni mambo inadhihirisha na Mungu. Maana twajua ya kwamba mtu ana Mungu tunapoanza kuona mambo ya roho ndani. Na kwa hivyo Nikodemo alitambua hiyo, akamwendea usiku, watu kama hawaoni. Lakini Yesu alimweleza azaliwe mara ya pili. Hii mambo ili ianze ama utajiri wa rohoni uanze maishani mwa mtu ni ya kwamba azaliwe katika roho. Na hapa ndio tunasema inaanza. Na hapo ndio Yesu anaanza kuimpact ama kuweka mambo ya roho ndani ya mtu. Anaanza kumtajirisha. Yohana alipokuwa akihubiri, alieleza watu namna hii katika Mathayo 3:11, alipokuwa anahubiri na watu wanamjia, kuna mambo aliwanenea hapo Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala stahili hata kuchukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. So unaona Yohana watu wametubu na wamekuja akawabatiza, lakini anaanza kuwaeleza kuna mtu nyuma. Alikuwa anaongea habari ya Yesu. Maana Yohana yeye alikuja na nguvu nyingi za Bwana. Alianza kupewa mambo ya rohoni akiwa hata kwa tumbo ya mama yake, na anaanza kunena kuna mtu anakuja nyuma. Alikuwa anaongea habari ya Yesu, na yeye ni mkuu kuliko mimi. Na ndio naona kutembea na Yesu na kuishi maisha ya ndani ya Yesu si kama nabii mwingine wowote, lakini Yesu ana mambo ya ajabu sana anafanya. Yohana akatambua na akaeleza watu Yeye akija anajaza watu na Roho, atawabatiza. Hii kubatizwa kuna maanisha kuwekwa ndani ama kujasiriwa na kufurikiwa. Na hapa ndiye anasema anakuja kuwatajirisha. Kwa neno lingine anamaanisha anakuja kuwatajirisha. Anakuja kuweka mambo mengi hasa ya rohoni. Anakuja kuwazamisha kwa Roho Mtakatifu, kwa mambo ya kiroho. Anakuja ili mujawe, ili muvurikiwe. Na ndio unakuta hata akinena wakati moja yeye Mwokozi mwenyewe katika Injili ya Yohana 7, ingine nitataja utaangalia 37 na 39, alikuwa anamaanisha ya kwamba mtu yule anamujia ama mtu yule anampokea, mtu yule atakubali kupokea Yesu, yani amwamini, ataanza kufanya ndani yake kutokee mito ya maji yaliye na uzima. Anamaanisha anajazwa, anakuja kujaza mtu yule, anakuja kumuwekesha, anakuja kumtajirisha rohoni mpaka yeye mwenyewe atokewe na mambo hayo ndani. Na hiyo ni utajiri wa rohoni. Unapotembea na Bwana wetu, unapo live in Christ, anaona ya kwamba atakujazilia, na wewe mwenyewe unasikia umejaa, na wewe mwenyewe unasikia umetajirika. Na hii ndio tunamaanisha ya kwamba hata Yoeli mwenyewe alipokuwa anatabiri, Yoeli 2:28-29, alikuwa anamaanisha ya kwamba itakuwa nyakati za mwisho na ambaye nitamimina Roho wangu Mtakatifu ndani ya wote wenye mwili. Tunapokuja na hali yetu kwa Yesu na kukubali kuishi ndani yake na kukubali wokovu wake, anaanza kututajirisha rohoni. Huyu mtu wa Mungu Yoeli, nabii huyu mkubwa Yoeli, aliona katika wakati wa Agano la Kale kwa macho ya Roho Mtakatifu alipowezeshwa, akaona kuna hali itakuja watu wamiminiwe. Unaona neno kumimina, pouring, yani ni kumwagia, yani kumimina. Na Roho wa Bwana anapeanwa. Yesu anakubali kutupatia mambo hii ya Roho wa Bwana kwa wingi, ili aondoe mambo ya mwili, aondoe mambo ya asili, tuonekane mbele za Bwana watu waliye wa rohoni, watu ambaye wanatajirika, na hivyo ni vizuri sana. So huyu Yoeli ni kama alikuwa anamaanisha watatajirishwa, ni kama neno lingine anamaanisha wenye mwili watatajirishwa, watakuja mbele za Bwana watajirishwe. Na Yesu alipokuwa akilelea na mitume wake, Biblia hiyo tutasoma Injili ya Yohana 14, Saidi alikuwa karibu kuondoka, kuna maneno alimaanisha ama alinena hasa akisema habari ya hii utajiri. Tunasoma hiyo Injili ya Yohana 14 kuanzia 16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hautaweza kumpokea, kwa kuwa hawakuniamini wala hawakunitambua. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mtaniona, kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ni ndani yangu, nami ni ndani yenu. Nami ni ndani yenu. So unaona Yesu akinena habari ya utajiri huu ambaye atalete ndani ya maisha ya wale wamemjia. Amejaa na anataka kulete, na anasema kanisa lake litamuona vizuri, ama mitume wake watamuona vizuri. Anasema ninaenda kumuomba Baba na tunaenda kupanga. Mbingu imepanga wale wote wamekuja na watembee na Yesu, na wale wanakubali Yesu watajirishwe rohoni. Hiyo ndiyo mpango wa mbingu, hiyo ndiyo mpango wa Bwana wa mabwana. Maana hawezi kutembea na watu wa mwili wanalia na mwili mwingi, wanaenda wakikosana, wakichokosana. Hataki watu wana asili wabaye Superstition, wana mambo ya mauganga na mambo hiyo. Anataka watu ambaye ni wa rohoni, na yeye mwenyewe ndiye anatuletea utajiri huo ili hali yetu igeuke sana na tujae. Na ndio hapa anasema siwaachi yatima, maana mtu wote ambaye hajapata mambo ya Mungu, yeye ana uyatima, hawezi kusikia Baba vizuri, hawezi kusikia mambo ya kibingu vizuri, hawezi kupendeza Bwana. Lakini Bwana anaona ya kwamba siwaachi yatima, naja kwenu haraka, naja tu kitambo kidogo hamunioni, lakini saa ile utajiri wa rohoni unaingia, mtu hata anajua kuomba kwake ni tofauti. Kunena maneno ya Mungu kwake ni tofauti, kuongea habari ya Mungu kwake ni tofauti, kwa sababu amejasiriwa, kwa sababu kuna utajiri mwingi. Na kwa hivyo Yesu anataka tutembee naye, awachilie utajiri huu. Kuna neno moja ambaye Paulo aliongea kwa Waefeso, na maana Paulo ni moja alitajirishwa sana na akaona watu wanatajirika katika hii mambo ya rohoni, na akasema katika Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Baraka hizi ama utajiri huu Paulo aliuhisi na aliuona kwa wale waliopokea Bwana, hata kwake aliuona na wale walipokea. Na ni vizuri unapotembea na Bwana uone utofauti huu, uone vile mambo yametendeka. Kumbuka the key verse ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yameondoka, 2 Corinthians 5:17, na mapya yametokea. So Paulo aliona kanisa na akaona na akajiona akiwa kanisani, na akaona utajiri ambaye umeingia ndani, akasema atukuzwe, asifiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana mambo haya yanatokana na Kristo, ndio unasikia ndani yake Kristo. Maana alipewa yote alete ndani ya wale wanaamini watajirike. Na ndio huyu anasema atukuzwe, ainuliwe Bwana, apewe heshima Bwana. Maana kuna mambo mengi yamekuja ndani ya Waefeso, ndani ya Wakorintho, ndani ya wote wamemwamini Bwana, ndani hata yangu imetokea ndani ya Kristo. Kwa hivyo unakuta unatembea na Bwana hapa kwa hapa, unashikana pamoja naye na unasikia utajiri huo unawachiliwa maishani mwako. Tunaposema utajiri huu, na nikasema unaanza wakati mtu anaingia ndani ya Bwana, anazaliwa, anakubali kuokoka, anamwamini Bwana, inaingia, lakini inaenda ikiongezeka, hasa wakati tunafika baptism into the Holy Ghost, wakati tunaenda na kukubali hata ile hali ya ubatizo, ubatizo ndani ya Roho Mtakatifu, kuzamishwa ndani. Na hapo ndio unakuta mambo mengi hasa inatokea. Kunena kwako unasikia ni kwingine, kuomba kwako unasikia ni kwingine, unaomba unashangaa. Ilipoanzia wakati wa Pentecost, maana Yesu alisema mimi naenda, na baada ya siku kidogo tu, maana tayari mnakaa naye. Maana nimesema immediately ukiokoka ni kama kuna deposit, utajiri wako unaanzia wa rohoni, lakini unagoja unagoja ili sasa ujasiriwe. Na ndio hawa mitume walikaa katika ile nyumba ya juu. Walipokaa, Biblia inatuambia Yesu alienda tu, na baadaye alisema ninaenda kuongea na Baba na ile ahadi mtaiona. Hiyo ni Matendo ya Mitume 1 hata 2 inaeleza sana. Alisema baada ya siku kidogo tu mtapokea ubatizo. Na wakati walipata, tunasikia waliongea, walitukuza Mungu mpaka watu waliokuwa huko wamejaa Yerusalemu, wakasema tunasikia wanaongea matendo ya Mungu makuu, wanainua Mungu kwa njia ingine tofauti sana. Ni kwa sababu ilitoka na ndani.
Walisikia wamegeuzwa kwa ndani, walisikia roho zao zimejaa sifa za Bwana, wakatoa sasa kwa mdomo na watu wakasikia. Kwa hivyo utajiri huu ni wa ajabu sana. Na natakwambia tembea na Bwana, utasikia kuomba kwako kumebadilika. Hata wakati umefika area ya baptism of the Holy Spirit, wakati unajasiriwa, unasikia unaweza kunena na kunena mpaka watu wanaweza shindwa maombi yake ina mvurugiko ya ajabu. Kwa nini mtu huyu kunena kwake, kuhubiri kwake, ushuhuda wake una mambo makubwa? Ni kujasiriwa kwa ndani, na hiyo inatokana tu na kutembea na Bwana, inatokana tu na kurelate na Bwana wa mabwana, na yeye anasikia vizuri. Na inapofika hapo area hiyo, ndio nataka nieleze vitu kidogo, na baadaye kuna mistari nataka Paulo akaongea hapa, sitaki mkose kufahamu. Nataka muwe naelewa. Nataka muwe na kuelewa. Sitaki muwe watu hawaelewi habari ya gift of the Holy Spirit. Yaani unashangaa Roho akija ambaye amewekwa na Yesu ndani yetu, maana tunasikia anatutajirisha katika Roho ili mambo sasa yatokee mengi. Na hapa ndio unasikia ya kwamba hata mstari wa 4 unaanza kusema many kind of gifts but the same spirit. Many kind of. Unajua tajiri tu wa dunia ama mtu wa kawaida hana maneno mengi, hana maneno kama amepata sawa, hata anatutajirisha rohoni na anatutajirisha hata mwilini, lakini ile anataka sana ya kwanza ni kutajirika, kutajirika. Maana mtu wa kawaida anaweza nini hata kwa watu, anaweza nini kama kwa Biblia, lakini ile amewekwa ile ya maana hiyo ndio kubwa. Na ndio unakuta ya kwamba Biblia inazungumza ya kwamba many kinds of gifts. Kwa hivyo kuna utajiri na vitu nyingi. Unatembea na Bwana na anatajirisha wewe. Unaweza kuwa na vipawa nyingi na kuwa tajiri wa vipawa, utajiona. Na sio hivyo tu, unatembea naye, unaweza kuwa na utajiri wa huduma. Tunaposema pale juu habari ya vipawa nyingi, nitazungumza na kwa level ile ingine, lakini kuna nyingi sana, na nimeshaona watu mara kadhaa hata ndani ya nyumba ya Bwana. Nimetembea ile muda kidogo, nimetembea na nimeona kweli mtu ametajirishwa na hizo gift, unamkuta na hii na hii, na wewe utajifikia. Unaona hii verse 5 inasema many kinds of ministry, huduma nyingi, huduma nyingi, na hii ya sita inasema na pia many kinds of kama mchezo nyingi sana.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Amen. Basi tumefika hapo leo. Mungu wetu awabariki.